Na ndio tamaa yetu maaskofu kuona kwamba hivi vyuo vyetu vikuu havifanyi kazi kama makonteina. Unajua makonteina, kila konteina linajua vitu vyake, hata yakiwa karibu kiasi gani, au lingine likiwa juu ya jingine, lakini kila konteina halijui kilichomo kwa mwenzake. Lingine linaweza kuwa na vilipukizi, lingine lina vyakula. Hiyo sio namna nzuri ya kufanya kazi kama taasisi kubwa. Kama taasisi kubwa inafaa tufanye kazi huku tukishirikishana vipaji, na mara nyingi katika kushirikishana tunajenga kitu kinaitwa synergy. Tunapo synergize our efforts, hesabu inabadilika. Badala ya kuwa 1 ongeza 1 2, inaweza kuwa 1 ongeza 1 11. Maana powers za mmoja na powers za mwingine zimejitosheleza, lakini zinapokutana kunakuwa na multiplying effect. Ndio tamaa yetu. Hatujivunii kwamba tuna vyuo 11 au vingapi, lakini vikiendelea kufanya kazi kipekee bila uhusiano wowote itakuwa ni aibu kwa kanisa. Tunataka kuona uhusiano upo na undugu upo na ushindani upo, lakini una lengo la kuongeza nguvu ya kila upande. Tumewasisitizia sana wakuu wa vyuo, vice chancellors na principals, wajenge huo ukaribu kati yao. Tunaendelea kuwasisitizia kwa sababu Kiswahili kinasema fahari wawili hawakai zizi moja, na hawa ni mafahari. Lakini tunaendelea kuwasisitizia kwamba mnakutana, kila mtu na mzigo wake sawa, lakini mnakutana. Tunatamani pia kuona huo ukaribu upo pia kwenye ngazi ya wahadhiri, kwamba utafiti unaofanyika KUCOM si mgeni sana kwa yule aliyeko kule CUHAS. Anaweza akasema wewe kwa upande wa social perspective umefanya vizuri, hebu ngoja ni wazo lako hilo hilo nilitazame kwenye medical side. Hapo ndipo tunajenga kile ambacho rais wetu wa TAKUSU amesema faida kubwa inajenga network. Sasa networking ni mtaji, networking si hasara, networking inaongeza afya, inaongeza mafanikio. Sasa sijapata nafasi ya kushiriki kongamano la wakuu wa vyuo vyetu, vice chancellors na principals. Sijapata nafasi ya kushiriki kongamano la wahadhiri wa vyuo vyetu. Hata tungechukua wale deputies kwa vyuo 11, ukichukua deputies wote wawili wawili kila chuo ni kama watu 20 na tayari ni grupu kubwa. Hata hawa wanapaswa kukutana, lakini hatujaitwa. Inawezekana wanakutana, hatujaitwa. Lakini ninashiriki kwa mara ya kwanza la wanafunzi, kwa wenyewe mko mbele zaidi katika mtazamo wetu tunaotaka. Kwa hiyo hamjakosea, mko sahihi. Namshukuru profesa kama ameandaa vizuri kwamba haijaitokea maandalizi yakawa mazuri kama mlivyoandaa, basi una set standards ambazo zitakuwa ndio tunu yetu. Mtu akiona hivi anasema Catholic institutions ndivyo zilivyo. Kwa hiyo standards mnazoziweka zitawasaidia na wengine. Kama kuna wengine wanajifunza kwenu, basi kila wakati waone kuna cha kujifunza kutoka kwenu. Sasa maandalizi yamesifiwa, tunasubiri tuone shughuli ya viwanjani na yenyewe hatimaye isifiwe, isifiwe. Nisisikie mechi zile, yani refa amepigwa, ami jamaa ina nguvu hapa, refa amepigwa, kibendera amepigwa, au timu moja yani wameshindwa kulala walikopangiwa kwa sababu yani imegeuka kuwa ni wadui. Tusisikie hiyo, kwa sababu kwa maandalizi tumeambiwa profesa ameset standards nzuri na rais mwenyewe TAKUSU yuko huku. Sasa yakivurugika tutamwambia are you still there?
Kama president, afadhali angeharibikia kwa mwingine. Kwa hiyo niwaombe wale makamisa wa hizi timu zetu, kazi ndio imeanza. Kule imefanya kazi, lakini kazi hapa imeanza. Kama mna mabenchi ya ufundi hayo, au muache hotelini tu waendelee kulala na kupumzika, wameshafanya kazi yao kama benchi la ufundi. Wakiingia kiwanjani ni watazamaji wengine kama wengine. Kutokana na tamaa yetu kuona mafanikio haya, ningependa niseme tena, najua mnajua, niseme tena faida za kuwa mwanamichezo. President amesema hapa kuna kujenga network, kuna kubadilishana mawazo, lakini maelezo haya yanaweza nikaweka kwa namna nyingine. Watafiti wengi wa faida za michezo wanasema faida mojawapo, michezo inajenga self confidence na self esteem, hali ile ya kujiamini na hali ya kujithamini. Self esteem inatokana na imani unayokuwa nayo kwamba hakika kumbe na mimi niko special, kumbe na mimi ni tegemeo, kumbe na mimi na mchango wangu ambao ni unique, kwamba nikikosekana somebody is suffering. Nikikosekana, nisipocheza kwa capacity yangu, the whole team is suffering. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye mfumo amejiwekea utaratibu wa kushiriki michezo kwa namna moja au nyingine, anajenga self confidence, na hii ni muhimu sana. Hata wazazi wakishaona mtoto ana self confidence, wana relax, wanajua mambo yataenda. Kwa nini? Anajiamini. Lakini wakiona hana self confidence, hata kama ana miaka 40, bado wazazi wanakuwa na msongo wa mawazo juu yake. Sasa anasema sijui kesho yake kutakuwaje, kwa sababu hawezi kuwa na initiative. Huwezi kuanza jambo lolote kama una self confidence.
Natambua kwamba kila mmoja amefika, kila timu imefika hapa kushinda, lakini isiwe kushinda kwa kila gharama. Kushinda kuwepo, lakini itawale zaidi furaha ya kucheza pamoja, kuwa pamoja. Basi na mashindano yoyote yale, lazima mwisho wa siku awepo mshindi. Lakini sisi matumaini yetu na furaha yetu kuona kwamba wote tunashiriki michezo hii vizuri, kwa furaha, kwa upendo, na kwa kufanya hivyo jina la Bwana linaendelewa kutukuzwa. Lakini basi na Baba Askofu ametusisitizia kanisani, mens sana in corpore sano, afya zetu, miili yetu itaimarika. Kwa kuimarika miili yetu kiafya, akili yetu itakuwa inafanya kazi vizuri zaidi.
Tuna malengo ya pande mbili, kuna ya kijamii pia ya mtu mmoja mmoja. Kwanza nianza na mtu mmoja mmoja. Kwanza tumelenga kuibua vipaji kutoka kwa wanafunzi hao wanaosoma vyuo vya Katoliki Tanzania. Vipaji hivi vitaibuliwa, kuna wageni tumewaalika kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji. Tumetoa mwaliko kwa makocha wa kocha wa Mbeya City FC, kocha wa Ken Gold FC, kocha wa EF FC na kocha wa Mbeya Kwanza, pia kocha wa Prison. Wote tumewaalika kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji ili waweze kuwatumia katika timu zao. Lakini pia tumealika chama cha mpira mkoa wa Mbeya na wataalamu wake watafika viwanjani, wametuahidi hivyo kuja kushuhudia vipaji vya wanafunzi, watakaofaa watawachukua kwa ajili ya matumizi yao. Na hii si mara ya kwanza tu. Wakati wa nyuma miaka miwili iliyopita kabla ya corona tuliweza kufanya mashindano haya pale Mwenge University. Wanafunzi watatu walichukuliwa kwenda kwenye timu ya Alliance na wengine waenda Geita Gold. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja kumjengea uwezo wa kujitambua, uwezo wa kujiamini na uwezo wa kujieleza.
Kwa majina naitwa Henry Mwakisiala, natokea chuo kikuu cha KUCOM. Ni mshiriki katika michezo ya TAKUSU katika upande wa football tumejipanga vizuri kiukweli. Zoezi tumefanya la kutosha, maandalizi ni mazuri kama unavyoona lilifu mlivyoikuta katika mazingira ya chuo chetu. Pia hata mkienda uwanjani mtajionea, tupo vizuri. Tunawakaribisha tu mje muone burudani pale, ushindi wa hakika unabaki nyumbani.
Majina naitwa Emma Loveness Mkanula, natokea Mwanza, chuo cha Sauti. Kwa upande wangu mimi haya mashindano yanatuleta pamoja, sawa? Yanatufanya tuwe wamoja. Tunaita, yani tumekuja hapa kwa ajili ya kujamiana. Tunatengeneza mahusiano baina yetu sisi na watu tofauti tofauti, kwa sababu hapa tumekutana vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo haya mashindano yana maana kubwa sana kwetu katika kutengeneza vipaji, kutengeneza afya za mwili na kutengeneza urafiki.
Kwa majina anaitwa Haruni Hamisi Usi, ni mwanachuo wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu Sauti AMUCTA Tabora. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya mashindano ya vyuo vikuu vya Umoja wa Kikatoliki TAKUSU ambayo mwaka huu yanafanyika hapa mjini Mbeya. Mashindano yanaanza leo tarehe 20 na yatakuja kumalizika tarehe 24. Kimsingi mashindano haya kwetu ni muhimu sana. Sisi kama Umoja wa Vyuo Vikuu vya Kikatoliki ni sehemu mojawapo ambayo wanachuo tunapata nafasi ya kukutana wote na kuanza kubadilishana mawazo mbalimbali. Lakini pia kupitia mashindano tunaweza kuibua vipaji mbalimbali ambavyo vipo humo vyuoni. Tuko hapa, kuna michezo mingi ambayo tunaenda kushiriki, tunashiriki football, tunashiriki netball, tunashiriki volleyball, basket, tutakimbia na kuku, tuta yai, lakini pia mwisho wa siku michezo yoyote tunataraji tupate vipaji mbalimbali. Kwa hiyo michezo hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu inatuunganisha sisi wanavyuo.
Majina naitwa Anet Faustini Lasenga, ni makamu wa rais kutokea Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Nimekuwa mashindano ya TAKUSU hasa yamelenga kuleta watu pamoja, yamelenga hasa kuwafanya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania kupata fursa mbalimbali. Hivyo basi sisi kama viongozi, sisi kama wanachuo, tutahamasisha katika zoezi zima la sensa, tutahamasisha Watanzania pamoja na wanachuo wenzetu katika swala zima la kushiriki vizuri, kushiriki kikamilifu, kwani hata tunaona katika vyuo vyetu, vyuo vinafungwa mapema na hata ratiba zile za vyuo pia zimebadilika. Hivyo mimi nitaamini kwamba wanachuo pamoja na wananchi wengine watashiriki kikamilifu ili kuirahisishia serikali katika upangaji wake wa bajeti ya mwaka 2022 2023.